Kika, wacha kutuzoea. Hizi si nguo yako ya kuvaa, madam.
Kwanza umezaa juzi. Bado wewe ni manyonyo.
Wacha kutuzoea. Unasanya watu unaweka kwa kiwanja, unakuja unatokota wewe na hiyo tambili yako. Hatujakataa mama yetu, kuna mali unatusaidia, lakini mlala hoe. Hawa watu wametega tu masikio, wakisikia kiongozi anakuja ni mbio, juu anajua huko anaenda kutoka na kitu. Munaweka watu kwa kiwanja, watu wanakaa kuanzia saa 2 mpaka jioni, unabeba 200 unapeana. Shame on you. 200 mtu ananunua nini? Hapo mbeleni ulikuwa unapeana 500, nani amekuroga saa hii ndiye akurudisha kwa 200? Na kama umejua uko na stage ya 200, wacha nikwambie madam, kuja nusu saa, ongea kwa ground, uende nupeane 200, watu waende kwa makazi zao, si kuweka watu hapo munaongea Samuel Ruto. Kwani sisi hatujui Ruto? Hatujuangi William Ruto na ukora yake na ujanja yake? Ametufanyia nini? Juzi alikuwa hapa amesanya watu. Kama Simba Arati ni mtoto wa chini, na Simba Arati aliwacha ni 3,000 kwa kila mtu, na president mzima anakuja anapiga mkia yake anaenda bila kuachia mwana mlalaoe hata ndururu, na watu wamesanyika kutoka asubuhi mpaka jioni. Nataka niongee na nyinyi wenye mumejiweka mnaandika majina za watu, muache kukulia majina za watu. Hata nyinyi wenye mnaandikwa majina mtoke hapo, ende malizane na kiongozi kwa kiwanja. Hata upewe shilingi 100, malizana na yeye, si ati nimeandikwa jina na hiyo pesa ikitoka utapewa. Ni umeenda umeshinda pale, unarudi bibi na watoto wanalala njaa. Wapikipiki wamesanyika huko na pikipiki ni aloni nalipwa, anarudi kwa nyumba hakuna kitu, ati aliandikwa amengojea pesa. Shame on you nyinyi. Sana sana hii kitu iko kwa Wajaluo sana na hamuna maendeleo. Ni ukora tu, ati fulani ndiye anaandikisha majina, fulani ndiye anaandikisha majina. Wewe mwache kuwa broker kwa watu. Ambia mtu fulani kiongozi anakuja, kama unaweza enda enda. Na kiongozi akiingia kwa kiwanja mumwambie malizana na watu kwa ground, si ati makaratasi. Hata akitoa 50 bob, huyu aenda akiridhika amepewa 50 bob. Simba Arati aliwaibisha sana. Simba Arati alisema mimi watu ninakutana nao mkono kwa mkono, mimi mwenyewe. Siku hiyo mlilia sana, mashetani nyinyi. Na tunanyonya pesa ya mtu analia, hamuna maendeleo. Mtu hata mtoto ndiana juu machozi ya mama mzee analia, yes, hii amebana pesa yake. Mtoke kwa hiyo tabia. Hii medical, sijui mnataka tuongee nini kuhusu hospitali ya medical. Medical tunapata malalamishi medical kila siku. Na bunge la mwananchi nataka niwaambie, tunataka tutafute siku na tuingie medical. Na tutajua huyu sijui ni daktari fulani, tunaenda kumalizana nao huko. Na saa hiyo tutatoka na barua ambayo itatupea okay ya kwenda pale. Wanasumbua watu. Wananchi yako hapo anaumia, daktari amekalia simu. Kwani nini mnaangalianga kwa simu? Simu si ukae kwa simu usiku yote, ikifika asubuhi andi ufanyie mwananchi kazi. Choo ni chafu, maji hakuna medi, madaktari ni wasenzi. Sasa tunaenda wapi? Ukipata mama naongea ati medical nimefanya hii na hii na hii na hii. Nini ambayo unafanya ambayo sisi wananchi hatuoni? Tulikuambia sisi Margaret Kenyatta ndiye aliwacha kama ametupangia ground. Na kama hiyo ground mulishaharibu, hata wamama wawezi zaa saa hii. Juu mwanamke akienda kuzaa 50,000 mzaa amejilinda nayo. Bado mama hajazaa chakula, tawe litanunuliwa, nguo ya mtoto bado. Huyo mama hakukuwa mjinga na si ati alikuwa anazaa. Mama Margaret aliacha kuzaa kitambo. Na tena aliongea na Mungu akamwambia mimi sitaki watoto wengi, lakini alionea wamama huruma. Kwa nini wamama hapo medical mama anazaa anafungiwa ndani? Anafungiwa ndani kwa nini? Si awachwe amepewa mtoto na Mwenyezi Alipie. Kwani hii SHA ililetwa ya nini? Sijui ni SHA ya kushatisha nini? Ni SHA ya setani gani? Hatutaki kuona hiyo maneno. Tunaomba mama Susan Kihika, fika medical, uende Margaret Kenyatta uokoe wale wa mama. Mama amezaa mtoto karibu, ako karibu kutambaa ndani, ati ameashikwa juu hana pesa. Hiyo ni nini sasa? Mnaweka Kenya wapi?